Pengine kuna msikilizaji ambaye anauliza, nitamsaidiaje mtu anayekabiliwa na dhiki, wasiwasi na mafadhaiko?
Amiri, ukimsaidia mtu inabidi ni rafiki yako, itabidi kumsaidia kwa vyote. Inamaanisha kumsaidia kuwa naye hapo, umsikize, uombe naye, umsaidie hata kwa kazi ndogo ndogo.
Naam. Mhm.
Unaweza mpata labda yeye ni seremala, nenda ukae naye, gonga, tengeneza tengeneza, jifundishe useremala hapo. Labda ni upishi, ingia jikoni naye, pika naye, ajue kwamba ako na rafiki na ambapo hata ukiongea atasikiza, manake umekuwa hapo.
Naam. Mhm. Naam.
Hakuna jambo nzuri kama mtu kusimama nawe.
Naam.
Hiyo ndio muhimu.
Mhm.
Hivyo ndio nafikiria hata Mungu angependa hivyo.
Omba naye.
Omba naye, msikize, kaa naye, ujue tatizo liko wapi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kitabu cha Joshua mlango wa kwanza kifungu cha 9 yasema hivi: kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Somo nzuri. Ukiangalia inasema mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Haijasema Mungu wetu.
Niko pamoja naye.
Niko pamoja nawe. Yaani Mungu wetu ni Mungu nitatumia ubinafsi. Yaani ni wewe tu. Hasemi ndio anatupenda sote, lakini anakuja kwako kibinafsi. Anasema niko nawe, nitatembea nawe, nitakushika mkono, nitakusaidia. Hata ile ambayo inakutatiza iwe kimwili, kihisia, kiakili, yote nitayatatua. Niko nawe.
Naam.